Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ninaomba tuketi. Nina tamani ama nimependa tusome neno la tafakuri kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo Korinto sura ya 11. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto 11 sura ya 11 mstari wa 23 hadi 33. Na nitasoma mistari ya 24 na 26, mingine tunaweza tukajisomea baadaye. Lakini pia nitatamani kusoma neno la uwiano kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 52 hadi 60, lakini nitasoma mstari wa 56 tu. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 na mstari wa 24 hadi 26, mahala hapa panasomeka hivi: Naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Nisome neno la uwiano Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 52 hadi 60, lakini nasoma mstari wa 56 tu, mstari mmoja. Mahala hapa nasomeka hivi: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Nirudie: aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yake, nami hukaa ndani yake. Hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni siku ambayo ushirika mtakatifu ulianzishwa. Ulianzishwa na Bwana Yesu mwenyewe. Na kwa neema yake Yesu ametukaribisha na anatukaribisha kushiriki meza yake ama meza hii na siku hii ya leo Alhamisi. Na Bwana Yesu anatukaribisha kwanza akifahamu ama akijua kuwa tunaamini sisi tuliomfuata, tunaamini tunakwenda ama wakati ukifika tutakula mwili wake na tutakunywa damu yake, yani damu ya Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu, hivi alivyotupa ili tuvishiriki. Bwana Yesu katika Injili ya Yohana Mtakatifu anasema katika mistari ile, msipoula mwili wake na kuinywa damu yake hatuna uzima ndani yetu. Kuula mwili wa Yesu na kuinywa damu yake kumbe ni uzima, na si uzima tu, uzima ndani yetu. Maana aulaye mwili wa Kristo na kuinywa damu yake anao uzima wa milele. Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 56 tuliouona.
Leo jambo tunalolifanya na tutakalolifanya baadaye, kujongea meza ya Kristo, hatutakuwa na jambo la kuula mwili na kuinywa damu yake tu. Si jambo la kula na kunywa tu, isipokuwa Bwana anasema anayepata neema ya nafasi, yani aulaye mwili wake na kuinywa damu yake, sharti akae ndani yake, hukaa ndani yangu. Ndivyo anavyosema Kristo. Naam, naye Kristo hukaa ndani ya huyo anayekula mwili wake. Maana yake hukaa ndani yetu sisi, hukaa ndani ya mioyo yetu tunapofanya ibada hii ya ushirika mtakatifu. Kwa jinsi hiyo, ama kama ni hivyo, basi hakuna mzaha kuuendea ushirika mtakatifu, hakuna mzaha kushiriki mwili, hakuna mzaha kuinywa damu yake Yesu Kristo. Ni sharti kila anayejongea meza, anayejongea mwili, basi apate neema na nafasi ya kujihoji, kwa sababu sio mzaha. Na sisi tunapojongea meza ama chakula cha Bwana, ni imani yetu ya kwamba tunaposhiriki, hata kama nina dhambi kiasi gani, hata kama nimekengeuka kiasi gani, ninashiriki mwili wa Bwana wangu, ninashiriki mwili na damu ya Yesu atakasaye dhambi, aponyaye, aletaye uzima kupitia mwili na kupitia damu yake anayoitoa kwa maumbo ya mkate na umbo la divai. Na namna ya uwepo wake katika maumbo haya ni muhimu, kwa maana si wa kudharau. Tunapaswa tujue na tuchukue jambo la umuhimu, namna ya uwepo wa Yesu katika mkate na katika divai. Na kwa sababu hiyo, tunaoshiriki sisi tunatazamwa kuwa ni watakatifu, na watakatifu tuliotengwa na Mungu kwa kazi maalum, tuliyetengwa naye maalum. Hivyo hategemei kuona hata mmojawapo kuwa mbabaishaji, hategemei kuona hawa ambao amewapa mwili wao hata mmoja kuwa mbabaishaji kama Wayahudi walivyokuwa wababaishaji, walioulizana wakati fulani, awezaje mtu huyu kutupa mwili wake sisi tuule? Awezaje ama twawezaje kuula mwili wa mtu huyu? Naam, na unafiki ama ulafi vikaendelea kuwa sehemu ya maisha yao. Bwana Yesu anatuonya na anazungumza na sisi kupitia kinywa cha Paulo anaposema, mnaposhiriki mnatangaza mauti ya Bwana. Tumesoma katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11. Tunaposhiriki tunatangaza mauti ya Bwana wetu. Tunaposhiriki tunatangaza kifo cha Yesu, ambapo kesho ndipo sasa atakapokwea Calvary kwa ajili ya maisha ya sisi sote, kwa ajili ya maisha ya kanisa lake. Basi anayeshiriki, kama tulivyosema, ni vyema kujihoji mwenyewe kama kuna kuendelea kuufanya ushirika mtakatifu vinginevyo, basi ni vyema mtu huyu kuchukua hatua aidha ya kuto kushiriki ama kutengeneza na Mungu wake ili Mungu aone kufaa kwetu. Ushirika mtakatifu una umuhimu mkubwa katika utauwa wetu na katika maisha ya Ukristo tulionao. Ushirika mtakatifu ni onesho La upendo. Tunaposhiriki na tunapokula chakula cha Bwana ni kuonesha upendo. Pili, ushirikiano na umoja katika Yesu Kristo. Ni kuonesha upendo, ushirikiano na umoja katika Yesu Kristo. Hii ni kwa sababu ni ibada. Tunaposhiriki ushirika mtakatifu tunafanya ibada. Ni ibada muhimu katika maisha yetu ya utauwa. Na wakati fulani nimefundisha ibada, tunazo aina mbili kubwa. Tunayo ibada binafsi na tunayo ibada ya kundi kama hivi tulivyoketi. Na hii ndiyo bahati mbaya ya kwamba mara kadhaa tumewekeza sana katika ibada hii inayoonekana, lakini katika ibada binafsi hatujawekeza. Kama ushirika mtakatifu ni ibada, na wewe umetoka nyumbani umekuja kwa ajili ya ibada, je, tunafahamu nini maana yake tunafanya? Pengine ni vizuri kukumbushana. Kama ni ibada binafsi ama ibada ya kundi, maana yake nini? Ibada maana yake ni kumheshimu Mungu, ni kumwogopa Mungu, ni kumtumikia Mungu. Kama ndiyo maana hiyo, basi wewe mwenyewe unaweza ukawa na maelezo yaliyonyoka vizuri. Unamheshimuje Mungu wako? Unamwabuduje Mungu wako? Unamwogopaje Mungu wako? Mungu anategemea kuona heshima ninayoweza kuonesha hapa ninyi mkaniona, iwe ni heshima iliyoanza ama iliyoasilishwa katika ibada binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Manake iwe imetoka kwenye ibada ile ambayo hakuna anayeweza kuona. Mke wangu hawezi kuona, wala mme wako hawezi kuona, wala watoto wako hawezi kuona. Anategemea ile heshima itoke mahali hapo kisha ionekane kwa watu. Na ndio maana ibada ile ni asilisho la ibada hii, sio vice versa. Vice versa is not true. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo ibada hii inaweza ikawa na mchango katika ibada binafsi. Na katika ibada zote mbili, jambo kubwa ni nini? Ni mawasiliano na Mungu. Unawasilianaje na Mungu wako wewe? Unazungumzaje na Mungu wako? Inawezekana katika ibada binafsi huna kawaida kuzungumza na Mungu, mpaka utakapofika hivi leo ulivyokaa mirandani, mtu azungumze kwa niaba yako, mtu aombe kwa niaba yako, mtu awe na jambo la kufanya kwa niaba yako. Inawezekana nasema. Lakini Mungu anategemea kuona kila linaloweza kufanyika hapa limefanyika katika ibada binafsi. Kama ni heshima, manake imetangulia katika ibada binafsi. Kama ni utoaji wa sadaka, manake umetoa kwanza katika ibada binafsi. Kama ni fungu la kumi, manake ulishatoa katika ibada binafsi. Muda fulani nilifundisha nikasema, wewe hapa tunao wafanyakazi wengi hapa. Bwana asifiwe. Lakini sidhani kama kuna profesa ama mwalimu wangu mmoja hapa amefika kwa chaplain na akamwambia mshahara wake anaopata. Kama yupo anyoshe mkono. Kama profesa wangu upo, mwalimu wangu, daktari wangu upo, umewahi fika ofisini kwa Rubadanja ukamwambia mimi mshahara wangu ni kiasi fulani, unyoshe mkono nikuone na kanisa likuone. Hakuna. Hasa labda tuongeze kusema hivi, kama kuna mfanyabiashara mwingine yuko humu huko akajaliwa akapata maokoto, sasa tuseme maokoto, akapata maokoto mengi huko na akapata faida kubwa katika biashara yake, labda milioni 10, milioni 5, akakimbia akaja kwa Restituta hapa, hata kwa mshauri wa mchungaji kusema nimepata maokoto kama faida milioni 5 au milioni 10, naye anyoshe mkono. Siwezi kuona mtu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unapofika hapa unaleta fungu la 10 na mimi natokeza kupokea fungu la 10. Je, nina Nina ujasiri wa kiasi gani kumwambia Mungu umeleta fungu la kumi lililo kamili? Nina ujasiri gani wa kusema Jehova, huyu mtu amekuletea fungu la kumi lililo kamili, upokee? Maana yake hata kumbe mimi mwenyewe sina ujasiri wa namna hiyo. Siri unayo mwenyewe. Kama umeleta fungu la kumi lililo kamili au umeleta mchango, unajua mwenyewe. Nadhani utakuwa unaelewa ninachotaka kusema, kwa sababu when we talk about tithe, is to do with what we say a formula. Is not so? Tunazungumza habari za formula tunapozungumza habari za fungu la kumi, sio? Sasa kama ni formula, wewe unaifahamu formula ya fungu la kumi? Unaifahamu? Maana yake kama ungekuja kwangu mchungaji, umepata kiasi hicho, nasema oh, hebu bwana, formula yetu inasemaje? Tunakokotoa tunapata fungu la kumi. Kisha hapa nasema Yesu, pokea fungu la kumi lililo kamili la mtumishi wako huyu, lakini umenificha. Maana yake ni ibada yako binafsi ambayo mimi siingii huko, mke wako haingii huko. Unaweza ukaamua kumshirikisha mke wako, mume wako haingii huko, lakini unaweza ukamshirikisha kama familia. Kama umesimama hapo una fungu la kumi, unajua mwenyewe huko badani kwako kwamba ila kweli nimeleta fungu la kumi lilo sawa sawa ama sivyo. Mimi hapa ninamwambia tu Mungu, huyu mtumishi wako kaleta fungu la kumi, lakini it's not my business to know kama ni fungu la kumi lilo kamili. Unajua mwenyewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe mchungaji natakiwa kutoa fungu la kumi. Mimi mwenyewe natakiwa kutoa fungu la kumi. Katika ibada zote mbili, jambo kubwa ni mawasiliano. Sasa unawasilianaje na Mungu wako? Tunaposema mawasiliano maana yake ni maombi. Wewe unaombaje kwa Mungu wako? Unapokaa kule faragha, unamwambia nini Mungu kuhusu fungu lako la kumi? Unamwambia nini Mungu kuhusu ushirika mtakatifu? Unaombaje? Sisi hatuwezi kujua. Lakini jambo la maana katika ibada zote mbili ni mawasiliano na Mungu. Ni kusema na Mungu. Yeye ndiye anayejua kile unachotaka kusema, vile unavyotaka kufanyie, hojiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye mawasiliano ya Mungu tunasema hivi, vipo vitu hivi vingapi? Vitatu vikubwa, sio? Vitatu kwenye mawasiliano, kwenye maombi. Moja, kilio na machozi. Kilio na machozi. Wataalamu walioko hapo wanafahamu mtu anayelia, anayetoa machozi, anapata relifu ya namna fulani. Kunapokuwa mbele za Mwenyezi Mungu kule kwenye ibada yako ya siri ama ibada yako hapa, lia mbele za Mwenyezi Mungu, maana machozi yako yana thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Usilie kibabaishaji, ulie kwa mpango wa Mungu. Maana kuna wengine wanalia kiubabaishaji, anaamua tu kujiliza, alafu aelewe analia nini. Amemwona tu jirani yake analia, naye anaanza kulia. Lia kwa utaratibu na mpango wa Mungu. Machozi yako yatakuwa na thamani mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pili, uchungu. Katika maombi tunasema kuwe na uchungu. Nafahamu wataalamu hapa tunajua maana ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu ni chochote kile kilicho kinyume cha utamu, eh? Kinyume cha utamu. Uchungu kwa maana ya shubiri. Na nadhani tukisema kina mama wale walioingia leba wanaweza kufahamu tunapozungumza habari za uchungu. Waliokwenda leba. Sijui kama umewahi kubahatika kumwona mama aliyeko leba. Kama umewahi kubahatika kumwona mama aliyeko leba, nikuulize swali. Huwa mama ana muda wa kuchekacheka kule leba? Mmewahi kumwona mama yuko leba anachekacheka? Mmewahi kumwona? Labda sijui kama kuna mtu aliyewahi kumwona mama yuko leba anachekacheka. Yaani mama anakuwa serious kule leba kule. Anajisikia nini? Anajisikia uchungu.
Alafu ukitaka kujua kwamba mama anajua kuropoka, nenda leba. Kule leba kule, ukitaka kujua kwamba mama anajua kuropoka, nenda akiwa leba. Mama wa watu anaropoka. Yaani kila neno litakalomjia yeye anasema. Anaweza kumsema huyu aliyemsababishia kumpa mimba huyo, utafikiri akitoka hapo atakutana naye tena. Atamsimanga, atasema, atamwanika, hey, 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 sitarudia. Akishajifungua we, kasha sahau huyo, yeye mwenyewe anaenda kumuao. Lakini ungesikia aliyokuwa anasema leba. Ninataka kumaanisha nini? Mbele za Mwenyezi Mungu ukiwa na uchungu, ropoka unavyoweza kuropoka. Sema na Mungu wako unavyoweza kusema. Roho Mtakatifu ana kazi ya kuyaweka maneno sawa sawa. Na ndio maana Yesu anasema nimewaombeeni kwa maana najua hamjui kuomba. Roho Mtakatifu pia hutamka maneno mbele za Mwenyezi Mungu tunayoshindwa kutamka. Hutamka Aba, yani Baba, ili kuyaweka maombi yetu sawa. Maana hatujui kupangilia, hatujui kusema vizuri. Ropoka mbele za Mwenyezi Mungu unapojisikia uchungu, machozi na kilio mbele za Mwenyezi Mungu, atajua namna ya kuweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni sadaka. Nimeshagusia habari za kutoa fungu la 10 kwa maana ya umuhimu wa ushirika mtakatifu kama ibada. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu mwingine wa ushirika mtakatifu tunasema ni alama, alama ya ukombozi. Yaani unapotoka huku na kuja hapa, unaonyesha umekombolewa, umeonyesha umewekwa huru. Yesu anahangaika na maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine nimefundisha nikasema hivi, ni sawa na waliofika vitani ama huko wanakopigana huko. Kama unamuona adui anakukimbiza, ukakimbia kunako bendera, basi ile bendera inakuwa alama ya ukombozi. Sharti anayekufukuza asikuue. Sasa sharti adui yako asikuue, asikupige. Maana akisha kuua ama kukupiga, basi ametangaza vita na nchi yenye bendera ile. Hii ni alama ya ukombozi, kwamba tunaposhiriki tunaonyesha tumekombolewa. Na sharti mwadui wetu anapotufukuza akifika hapa afyate mkia. Hana namna nyingine tena. Na ndio maana Yesu anasema ninyi hamjui, vita sio yenu, vita ni yangu mimi na adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kupigana kwa ajili yetu. Yuko tayari kutukinga na kutuokoa katika kila eneo ambalo si rafiki katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kushiriki ushirika mtakatifu ni alama ya ukombozi. Tunaposhiriki tunaonyesha tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu mwingine wa tatu wa ushirika mtakatifu, tunapokuja kushiriki, tunasema hiki ni chombo cha neema. Subservient grace to Christ. Ni chombo cha neema. Leo Restituta pale ni chombo cha neema. Mwinjilisti pale ni chombo cha neema. Mimi hapa ni chombo cha neema. Katika ibada hii tumeongezewa chombo cha neema ambapo ni ushirika mtakatifu huu unaoona. Subservient grace to Christ. Na kama ni chombo cha neema, usitegemee kwamba ukitoka zako tu huko unakuja utapata neema ya Bwana hapa. That is not. Hatupati neema kwa design hiyo. Kwamba umetoka zako tu kule nyumbani, huelewi unachokifanya. Umekuja tu umepokea ukapata neema. Hakuna. Hatupokei neema kwa namna hiyo. Neema ya Kristo utaipokea kwa sababu ya jambo moja tu, kwa sababu ya imani ulionayo katika umbo la mkate na katika umbo la divai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana we mwenyewe ni shahidi kwamba kama una mapepo yako, kama unaumwa, umetoka zako tu kule, unakuja kwa Restituta hapa, mapepo yako yatakutoka ama ugonjwa wako utakutoka. Hakuna kitu cha namna hiyo.
Cha ajabu yake unaweza ukawa unarudi kama ilikuwa mawili ukaongeza na la tatu, yakawa matatu au manne. Ulikuja nao mawili ukaongeza, unaporudi ukaongeza na mengine. Kwa sababu gani? Neema. Hatupati tu kwamba umetoka zako kule umekurupuka, unakwenda kwa Restituta pale kwamba utaponywa ugonjwa wako. Hakuna. Ugonjwa wako utaponywa kwa sababu ya imani ulionayo kwa Yesu Kristo aliyeko ndani ya mtumishi Restituta. Bas, that's all. Hatuponi, hatuwezi tukapata neema kwa namna nyingine. Nimalize. Umuhimu wa ushirika mtakatifu ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano. Muda fulani na mahali fulani pia niliwahi kufundisha kusema, tunaposema agano ni sawa na kitu tunakiita wale walio, najua humu kuna walimu wa geography. Kwenye geography kuna kitu kinaitwa interplanetary dust. Interplanetary dust manake vumbi za duniani. Kuna baadhi yetu wengine waliotoka kule nyumbani, walipofika hapa, walipojichagua kagua akaona kama kuna vumbi vumbi, wakaenda washroom. Kule washroom wakajifutafuta. Hicho ndicho tunachokiita interplanetary dust. Analiona kama vumbi tuliokanyaga kanyaga kwa mguu, ama mambo hayakakaa vizuri, anajiweka weka vizuri, anafutafuta zile. Nazungumza hivyo kwa maana ya kuangalia katika ulimwengu wa roho kitu tunaita interspiritual dust. Bwana Yesu asifiwe. Vumbi za rohoni. So once you come and take chakula cha Bwana, we normally and we always purge out is interspiritual dust. Tunapokuja hapa na kushiriki ushirika mtakatifu, tunatoa vumbi za rohoni. Tunasafisha kule rohoni kukae sawa sawa. Kwa hiyo hujaja bure, maana yake unataka kule rohoni kusafishike. Ni agano tuliloagana na Yesu Kristo leo, na ndio asilisho la chakula cha Bwana. Tegemea kusafisha vumbi za rohoni zilizoko kwako. Tegemea kumwona Mungu akihusika na maisha yako unaposhiriki ushirika mtakatifu. Tegemea damu ya Yesu ichukue nafasi katika maisha yako, ikinena mema juu ya kazi ulionayo, juu ya maisha ulionayo, juu ya biashara ulizonazo, juu ya yale unayofikiri katika maisha yako, juu ya zile hatua unazotaka uzichukue, kwa sababu hii ni agano. Maana yake unapokuja hapa unasema neno juu ya Mwokozi wako, juu ya Yesu wako, unatengeneza agano na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa sawa na Bwana wako kwa mambo unayotaka afanye. Ndoa imeenda visivyo, semelea sasa hapa, maana hii ni agano. Bwana atasikia na atatenda. Kama biashara haikukaa sawa, ni muda sasa utakaposhiriki kusemelea. Kama kuna watu unaona kwako ni tishio katika maisha yako, hawajakaa sawa sawa, ni wakati sasa wa kumwambia Kristo achukue hatua afanye katika maisha yako, na kwamba siku hii ya leo asikupite. Tusimame. Na kwa sababu maisha yako unayajua mwenyewe, lakini pili, uliposikia hukusikia kwa niaba ya mwingine. Kama kuna aliyekuwa anasikia kwa niaba ya mwingine, basi ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Wewe mwenyewe ulivyo, unapoiangalia ibada yako binafsi na ibada hii, unajiona ulivyo. Unajikuta mahali. Unajua zamani zile, Agano la Kale, kwanza Agano la Kale wenyewe waliamini kama dhambi inakaa mwilini, haikai rohoni, waliamini inakaa mwilini. Na ndio maana na mkazo wa mambo ya ubatizo. Waliamini kama dhambi inakaa mwilini. Sasa Kama kuna mtu hakwenda sawa sawa, basi walitandika viboko. Yaani kama kuna mambo hayaendi vizuri, wanachukua fimbo wanatandika. Kama wale wenzetu ambao ukienda kama wana nani alafu unaenda tofauti, unaweza ukaambulia viboko. Wewe ukaingie kule wanapo wewe unaenda hivi, wewe unaenda vice versa. Kitakachokukuta utakiona. Ni mfumo ule wa kutoka kule Agano la Kale. Lakini leo hii bwana, Agano Jipya lilivyo zuri. Unapopita kwenye bahasha yako ya fungu la 10, unapopita kwenye maisha yako ya ibada ilivyo, yaani ni sawa na wewe mwenyewe tu unaenda dukani. Rafiki yangu, unauzaje bomu? Unauza kiasi gani hilo bomu? Nipe. Unanunua bomu mwenyewe, unajifunga kiunoni bomu mwenyewe, alafu unajilipua. Maisha yanaendelea. Hakuna mtu wa kukulipua, unajilipua mwenyewe. Lakini uzuri wa Yesu, ametupa neema na nafasi ya kutengeneza, ya kwamba hata kama sikuwajibika sawa sawa, ninayo neema leo hii na jioni hii katika ibada hii ya kuyaweka mambo yangu sawa, ya kuyaweka mambo vizuri katika kicho kimpendezacho Mungu na hata kanisa. Nina mahali pa kurekebisha. Kama huwezi kuona, hiyo ni bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe.